Rejesha mwanao humu nchini. Na moja kwa moja tukivuka hadi kaunti ya Kilifi ni kuwa serikali ya kaunti hiyo imezindua shehena ya mahindi na maharagwe itakayosambazwa katika maeneo ambayo yameathiriwa zaidi na ukame. Hili ni katika juhudi la kukabiliana na ukame unaoendelea kushuhudiwa humu nchini kutokana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa na ongezeko la joto kote duniani. Shughuli ya kuzinduliwa kwa shehena hiyo ilifanywa katika uwanja wa Karisa Maitha na naibu gavana Flora Chibule, ambaye ametoa hakikisho kuwa usimamizi wa kaunti ya Kilifi utatia juhudi zaidi kuhakikisha kuwa hakuna mtu anayefariki kutokana na makali ya njaa.
300,000 more hectares of land ambayo bado serikali, kupitia serikali kuu pale Galana Kulalu tutakwenda kuzalisha vyakula zaidi. Kwa hivyo ukiangalia hapo inakwenda kufungua pakubwa sana. Hili janga la njaa litakwenda kuangaliwa zaidi, na sisi ambao tuko hapa karibu tutakuwa among the first beneficiaries, huku tukiangazia kwamba hizi damu zetu ambazo ziko hapa kwetu Kilifi, tukianzia hiyo Rare Dam, pia zitakwenda kwa amongst zile ambazo zitaendeleza huo uwepo wa kwamba vyakula vitazalishwa zaidi. Kwa hivyo we really support that, na tunasema ni jambo zuri, limekuja very timely, na tunajua hili swala la chakula litakwenda kufika kikomo.
Kulingana na waziri wa utumishi wa umma, usimamizi wa maafa na mipango maalum kaunti ya Kilifi, Felkin Kaingu, shehena hiyo ya magunia kilo 90 ya mahindi na magunia kilo 90 ya maharagwe itasambazwa katika maeneo 17 katika wadi za Adu, Marafa, Garashi, Magarini, Bamba, Ganze, Jaribuni, Sokoke, Jilore na Mwanamwinga.
This is not the end of the distribution of the food. We intend to get more food because we know very clearly that we've got so many places or so many zones which in the Kilifi County, because of the failure of the rains, we might face a serious problem in terms of the feeding, in terms of food and water. So as a county government, we are intending to flag up more food, to distribute more food to the most affected areas.
Uzinduzi wa shehena hii umejiri siku chache baada ya gavana Gideon Mung'aro kuhakikishia wakazi kuwa utawala wake utahakikisha hatua za kudumu zimewekwa ili kukabiliana na tatizo la njaa. Baadhi ya hatua zitakazochukuliwa na kaunti hiyo ni kuanzisha kilimo kando ya kingo za mto Sabaki kupitia mpango wa Umoja wa Wakulima na idara ya kilimo ya serikali ya kaunti ya Kilifi. Na mtazamaji, sasa tukiangazia taarifa